Khadija na radhi ya Mwenyezi Mungu. Karibu tena katika Hadithi za Waja Wema, mfululizo wa kila siku wa kukuletea ibra, hikma na mifano bora kutoka kwa waliotangulia kwa kheri. Leo tunasimulia hadithi ya mwanamke aliyekirimiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Khadija bint Khuwailid, Allah amridhie, alikuwa mwanamke wa kwanza kuamini ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mke mwaminifu, mfanyabiashara mwenye akili na nguzo ya faraja kwa Mtume wakati wa dhiki na upinzani wa mwanzo wa Uislamu. Alitumia mali yake, muda wake na moyo wake kusaidia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila njia. Na alipofariki, Malaika Jibril alimleta ujumbe maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, "Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu anampelekea Khadija salamu na amemwandalia kasri peponi ya lulu, haina kelele wala mashaka ndani yake." Hadith Bukhari na Muslim. Ukarimu, imani na msaada kwa dini unaweza kukufanya upate salamu kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Si kila mtu hupokelewa kwa heshima kama hiyo. Leo jiulize, je, ningewezaje kusaidia Uislamu kwa njia yangu ndogo? Kwa mali? Kwa maneno? Kwa tabasamu? Kesho tunakuletea hadithi ya 5, mtumwa aliyemsamehe bwana wake.
Fuata, like na share ili ujifunze kila siku.